وصدق نبيه الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا، ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Tukiendelea na darsa la tafsiri ya Qur'an, tukiwa katika Surat Luqman aya ya 33, na insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atatujalia tumalize leo sura kama hii, kwa sababu imebakia aya hii ya 33 na 34. Na aya za leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa ametoa dalili kadhaa za kuonesha uungu wake na uwezo wake na kuwafahamisha watu ya kuwa sio sawa kumshirikisha au kumkataa. Na dalili zilizotolewa ni dalili mbalimbali za mbingu, za ardhi, za maji, za bahari, kuhusu majahazi na nyingi tulizozizungumza ya kuwa mwanadamu hana namna ya kuzipingia, na lau basi atapinga dalili ya mwisho ya nguvu aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye kwamba anakuwa ni mkaidi sana na kukataa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni dalili ya vitendo mbali na dalili za nyuma za akili. Dalili ya kitendo ni ya kuwa huyu mtu anayempinga Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi mchukue, nenda naye baharini, apande jahazi, kisha mpeleke kwenye mawimbi makali, umwate peke yake bila ya ujuzi wa aina yoyote katika kupambana na mawimbi kama yale. Kisha aendelee ndani ya moyo wake kusipite kuwa kuna Mungu na kumlekea Mungu atake usaidizi kutoka kwa Mungu. Hilo ni gumu. Hata yule anayekataa Mungu ukimpeleka katika hali kama hiyo, ile fitra, mwili wenyewe utasema ewe Mungu nisaidie. Kwa hiyo hii ndio ikawa ni dalili ya mwisho aliyotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya adila za kisayansi, dalili za uumbaji alizozitoa, ya mwisho kabisa ni hiyo. Yoyote anayempinga Mungu haina haja kujadiliana naye sana, mwambie twende baharini, upande boti, mpeleke mpaka kwenye mawimbi ya katikati kule, haoni mbele haoni nyuma, mawimbi makali, mwambie haya, bakia sasa tukuone utamwita nani wa kukusaidia hapa mahali. Utaita nature au utamwita Mungu? Bila shaka ule mwili utakataa na utamwita Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allaha mukhlisina lahu ddin falamma najahum ila albarri faminhum muqtasid wama yajhadu biayatina illa kullu khattarin kafur. Baada ya hizi dalili zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi za leo atufahamisha umuhimu wa kumwogopa. Sasa ikiwa wewe utabakia ni mkaidi na hutaki kumwogopa, basi kuna hatari itakayokukabili siku ya Kiyama. Na hiyo siku ya Kiyama ndiyo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayuhan nas, enyi watu, kila mtu.
Hapa mazungumzo hayaendi kwa Waislamu peke yake. Ya ayuhannas, kila jinsi ya mwanadamu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Na kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yote mawili, ndani na nje. Kuna mambo ya ndani yatakikaniwa umuogope Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kuna mambo ya nje watakikaniwa umuogope Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ya ndani, uhasidi, chuki, bughdha, haya ni maasiya, lakini maasiya haya yako ndani kwenye roho, yatakikaniwa kuisafisha ile roho, umuogope Mungu, usichukie watu. Umekatazwa kuchukia, usafishe moyo wako, usiwe hasidi wa watu. Mwenyezi Mungu ametukataza uhasidi. Kisha kuna na vitendo sasa vya mwili wenyewe. Mwili wenyewe vitendo, usifanye maasiya, usiibe kwa sababu yataka mkono, yataka maguu, usizini, yataka farji yako, yataka ulimi wako. Kwa hiyo yote haya mawili yatakikaniwa mtu amuogope Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuhusia tumche, akatutanabahisha jambo muhimu, kwa sababu katika maisha yetu ya kawaida, lau utamwambia mtu bana, ogopa kuna maskari, kuna kafyu, ogopa kuna serikali, ogopa huyu meneja ni hivi au ni vile, mara nyingine mtu hajali, afanya na huku akitarajia ya kuwa ana mtu ambaye kwamba atamtetea, ana mtu atakuja atamtetea, na hakuna mtu wa karibu ambaye kwamba atakutetea iwapo ana cheo na uwezo kama mzazi kwa mtoto wake na mtoto kwa mzazi wake. Mzazi hakubali mtoto wake hata afanye makosa gani, akisha kushikwa na maskari atakuwa tayari atoe mpaka dhahabu, na labda ana makosa ya waziwazi, labda ni drug dealer kamwe, amehukumiwa hili na lile, lakini mzazi atapanda huku na kule, ende akamtoe, hataki mtoto wake awe atakuwa katika hali ngumu. Na mtoto vile vile hawezi kukubali mzazi wake afanywe jambo. Usimtukane mzazi mbele ya mtoto wake, usimpige mtu mbele ya mtoto wake, hata kama hawana maelewano fulani, kuna kishipa cha damu huchemka ndani ya mwili. Mtoto kawaida hakubali babake adharauliwe, babake akosewe, ila ikiwa huyo mtoto si wako, ameishiishi tu nyumbani, lakini alizaliwa kwa njia ya kando, hukujua, alelewa ndani ya nyumba yako. Hao huwa hawana hicho kishipa kwa sababu si wako, hawezi kuwa na hicho kishipa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja hawambo kwamba wako karibu zaidi, wako tayari kutoa mali yao, kutoa nafsi zao, wako tayari kupigana, wako tayari kufanya lolote. Akatuambia wakhshau yawman, na muogope siku, la yajzi walidun an waladihi, huyu mzazi hawezi kufanya lolote la kumtetea ili amsaidie yule mtoto wake. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, na hata huyu ambaye kwamba ulomzaa pia na yeye hatokuwa na namna yoyote ya kukutetea ili atake kulipa uzuri kwako, basi akufanyie jambo siku ya Kiyama. Katika hali kama hii, wewe umekuwa ni mwenye kumshirikisha. Kunazo shafaa za watoto zitakazofanyika, lakini zile shafaa zile si kwa wazazi wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wala sio kwa wale ambao kwamba walomkataa Mwenyezi Mungu. Yani baba ana mtoto amesilimu, baba akafa yeye bila ya Uislamu, mtoto akafa na Uislamu, hawezi siku ya Kiyama akaenda akamshufaia. Hapa ndo wanaozungumzwa hao, ya kuwa watoto wewe ukiwa watarajia aje akutetee siku ya Kiyama, basi ni uingie katika Uislamu. Ittaqullah, mwanzo muogope, ingia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kosa hili na lile na hili, mtoto atakushufaia siku ya Kiyama. Lakini masala ya shirki, masala ya kumkataa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hayo hayatafanyika Shafaa kutoka kwa mtoto kumfanyia mzazi wake. Na hii aya tutaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema la yajzi walidun an waladihi, kisha hakusema wala waladun. Yani hapa nyuma sema walid an waladihi, kisha haikusema wala waladun huwa jazin an walidihi. Kile kilima cha walid kimerudiana, lakini kilima cha walad kilibadilika. Yani mzazi kumsaidia mtoto kumetumika kilima cha walad, mtoto kumsaidia mzazi kumetumika kilima cha maulud. Ni nini siri iliyoko hapa? Ulama wa tafsir watuambia ya kuwa kilima cha walad katika lugha ya Kiarabu hailazimu mtoto uliyemzaa wewe moja kwa moja, hailazimu. Hata mjukuu waweza ukamwita ya waladi, hata babu au rafiki ambaye kwamba alikuwa karibu na babako, mtu mzima akikuona kwa yeye mwanangu, yakuita mwanangu, waladi. Kwa hiyo walad hailazimu kuwa amekuzaa, hutumika kwa kumpenda, kwa kumvutia, kwa kumrahamu yoyote. Lakini maulud, sasa maulud hii ni ismu maf'ul, kilichozaliwa, ndio ikabadilika ikawa huku azungumzia yule ambaye kwamba ulomzaa hatosimama na wewe siku ya Kiyama. Na ikiwa huyu ulomzaa hasimami na wewe siku ya Kiyama, basi na mwingine wa kando yoyote hatoweza kusimama na wewe. Ndio maana huku kukaja maulud ili kuondoa fikra ya kuwa ni mjukuu au ni mtoto wa anayenipenda na ninayempenda. La, huyu ambaye kwamba ulomzaa mwenye kishipa kile cha kukutetea hatosimama, basi na wale ambao kwamba hawana kishipa, jua wako mbali, hawawezi kukutetea siku ya Kiyama, mimbabi aula. Inna wa'da Allahi haqq, hakika ya ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haki, itakuwepo. Na hii ina tafsiri kadhaa. Katika tafsiri ya kuwa hii siku ya Kiyama ni haki, itasimama, yani wa'da Allahi, siku aloiagiza Mwenyezi Mungu ya Kiyama itasimama, ni hakika, musije mukadharau. Na tafsiri nyingine, inna wa'da Allahi haq, ya kuwa ahadi hii ya kuwa baba hatomsaidia mtoto na mtoto uliomzaa hatomsaidia baba ni haki, litakuwa hakuna mtu atakayesubutu kumsaidia mwenzake. Zote hizi zinakuja katika kilma cha inna wa'da Allahi haq. Sasa Mwenyezi Mungu atukhofisha katika mambo ambayo kwamba yanamfanya mtu yamghuri, fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi isiwaghuri uhai wa ulimwengu. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala isiwaghuri kughafilika na Mwenyezi Mungu chochote ambacho kwamba chenye kuwafanya nyinyi mughafilike na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta aya hii imekusanya mambo kadhaa. Mambo ya mwanzo yatuambia muogopeni Mungu. Ukijihisi ya kuwa mimi sitomwogopa na nitatetewa mimi siku hiyo, akwambia jua hutotetewa. Taib, kama sitetewi mimi naona moyo wangu wapotea, basi kitu chenye kufanya wewe upotee, zuia, ni dunia hii, na mfano wa dunia nao ni shetani. Mambo matatu haya yamekuwepo yote ndani ya aya: wasia wa taqwa, hadhari ya mtu kujiona kuna mtu atamtetea. La tatu, kitu gani ukiepuke ili usifike hapo mahali pabaya. Dunia ni hatari sana. Na la pili, sheitani ni hatari sana. Na la tatu ni nafsi. Ulama watuambia hizi vitu vitatu ndio zenye kumpoteza mtu: dunia, shetani na nafsi.
Waweza wewe ukakosa mazingira ya dunia ya kukuvutia na kukubadilisha. Dunia ukipita uone bahari, uone miti, uone mtu ana gari, uone mtu ana mapesa, amekaa vizuri, na wewe wafanya nini? Ule nafsi yako yavutika, na mimi nitapata lini gari? Mimi nikikaa hivi nitachelewa, acha nikapige madharba. Angalia watu wanavovaa wenyewe, waishi vizuri, na mimi lini nitakuwa na niondoke kwenye dhiki hizi, hata na mimi nipige madharba. Angalia raha za manyimbo na madisko na balaa na wanawake na mimi nitakaa tu hivi dhiki dhiki, acha na mimi nikafurahikie. Utakuta dunia yavuta. Inna dunya, mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ad-dunya hulwatun khadira. Mtume sifa isema ad-dunya hulwa, yani tamu nzuri, tena khadira, imekaa green, yani sio umepita mahali desert, la, green green, ukipita miti maua kumekaa vizuri, basi hiyo ni dunia. Fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni hiyo dunia isije ikakuvuta ikakupeleka mahali pabaya. Tahadhari, jua namna kuishi nayo. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa akaanza kutuambia fala taghurrannakumul hayatu ad-dunya, isiwaghuri maisha ya dunia. Wangapi leo wamefungukiwa mambo yao, wamenunua maploti, wamejenga, wamekuwa na magari, lakini ni haramu mwanzo mpaka mwisho. Maisha ya miaka 40 na 30 atafurahi yeye na mke wake na watoto, gari, nyumba, ploti, garden, pesa, iwasafiri huku arudi huku, lakini kisha miaka ya mamilioni na mamilioni, siku ya Kiyama atakuja adhaliliki. Hiyo ni hisabu aina gani? Yaani wewe wajua kuona kufurahika sasa, kisha uje uumie baadaye. Hiyo si akili. Akili ni kuwa uko tayari hivi sasa uwe na subra, nikose hili na lile, lakini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama niwe nitaishi maisha mazuri ya mamilioni na mamilioni, tena maisha ya ajabu. Maisha hakuna kufanya kazi, maisha hakuna jua kali, maisha ukila huendi choni, sio kumejaa utafute magari kwa nuka harufu mbaya. Pepo ni yanukia tu, harufu ni nzuri kila mahali, jasho lako lenyewe ni miski, harufu nzuri. Hakuna mbona nanuka, acha niende dukani nikanunue vitu vya kustiristiri. Hakuna. Maisha ya kiajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaandaa. Kwa nini udhalilike huku maisha uanze kutafuta maisha ya miaka 20 na 30 na 40 kwa pupa yote ya haramu, hisabu ikusubiri, kwa sababu umevutwa na dunia na ikakughuri. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asiwaghuri akawasahaulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala algharur. Ulama watuambia algharur ina tafsiri kadhaa, mojawapo ni shaitan. Ndio maana tukasema kuna dunia ni hatari, na la pili ni shaitan. Shaitan ni kiumbe yuko na sisi twajipurukusha mara nyingi twajipurukusha ya kuwa kuna huyu alokuweka ahadi ya mapambano. Hakuna kiovu kama shaitan. Huyu ameweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu, nitapambana na wewe. Ndio vita vya kheri na shari kuanzia Nabii Allahi Adam alayhi salam vitaendelea mpaka siku ya Kiyama kisimama. Na yeye huyu shaitan alivyojua kuwa watu hawana umri wa kudumu, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe wataka mapambano, manake mimi nitapambana na wewe, sitokuacha. Basi ili mapambano yangu nihakikishe kuwa nimeweza, nipe umri na mimi. Mungu akamwambia utaishi, chukua umri. Umri ni nini? Kwani dunia hii ukiishi hata miaka 5000 si yaisha? Chochote kinachoisha ni kidogo. Hata nikakupa milioni 50 kama zaisha ni kidogo hizo. Nipe kitu kisichomalizika. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa umri.
Kwani umri wa dunia una thamani gani ikiwa dunia yenyewe yote haina thamani hata ya bawa la mbu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo shetani yeye akiamka asubuhi hatafuti chakula cha watoto kama sisi. Akiamka asubuhi hatafuti kazi ya kuongeza mapesa kwenye akaunti yake. Shetani asubuhi akianza siku yake hatafuti baraza la kwenda kupumbaa, apige stori, apitishe siku. Shetani kuanzia asubuhi yeye siku yake ni amtafute mtu ambaye kwamba atampoteza. Hiyo ndo kazi yake, na mtu ni mimi na wewe. Sasa tunapokuwa sisi twaghafilika naye, ndio pale tunapokwenda makosa. Rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Hii ni nasi ndani ya Qur'an. Shetani, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, yajri min ibni adama majra yadam, yuingia ndani ya damu, yuwazunguka akubadilishe mawazo. Sasa ikiwa wewe waishi na confidence na kughafilika na huyu, basi jua wapotoka. Ndio pale weza ukaswali ndani ya moyo kuna ria. Siku ya Kiyama ukija huna hata swala moja. Watoa sadaka mapesa na mapesa, wajenga, wasaidia, ukifika siku ya Kiyama huna hata sadaka moja. Wafanya qiyamul layl, qiyamul layl waifanya, wawata usingizi, wafikiri shetani atakuacha. Shetani huwata watu wa qiyamul layl, yeye ni kazi yake, usimwabudu shetani. Hendi ba kumwambia yule mlevi lewa, yule anshalewa yuko pale. Shetani hende kwa jambazi yuaiba, tayari yule anshaingia yuaiba. Shetani waja kwako wewe ambaye kwamba wataka kwenda kuswali, wataka kufanya qiyamul layl, wataka kusoma Qur'an, wataka kuhifadhi kichwa chako kukinyoa vizuri, kila yule ambaye kwamba wataka kumhudumikia mzazi, wataka kuishi vizuri, wewe ndiyo target, ndio shetani akutafuta. Sasa utamkimbia vipi na wewe humuoni? Manake kama namuona na mimi nataka kwenda kusoma Qur'ani, nitafika mahali nitafunga milango, akigonga nitamwambia sitaki. Lakini la, you penetrate, yuingia. Hata ukafunga milango na madirisha, Mungu amempa uwezo, yuingia ndani ya mwili. Dawa yake ni kuleta zile nyuradi. Hakuna namna, mtu asiokuwa na nyuradi hawezi kukaa mbali na shetani. Shetani lazima atakuwa karibu na yeye. Ndio ulama wetu wasema mtu ambaye kwamba hana wird fahuwa qird, man laysa lahu wird fahuwa qird, mtu ambaye kwamba hana uradi ni kitumbiri huyo, yule ndo yuaishi tu hivi hivi. Lakini insan muslim, wewe huna lolote cha kusoma cha kujihifadhi na shetani, huwa wajidanganya na swala zako, wajidanganya na qiyamul layl zako, kwa sababu shetani hawezi kukubali. Wewe angalia, hakuna maneno makubwa kama Qur'an, lakini Qur'an tumeambiwa vipi kama wataka kuisoma? Fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Mimi nataka kusoma Qur'an, lakini Mwenyezi Mungu akwambia ukitaka kusoma Qur'ani kabla hujaianza, hebu piga udhu billahi minash shaitani rajim. Huyu ni mwovu, atakuja hapo, atakukata kusikia ladha ya Qur'an, atakukata kuathirika na Qur'an. Utakuwa waisoma wewe, waisoma tu kavukavu, hakuna athari yoyote na uingia katika mwili wako. Qur'an, maneno ya Mungu, ambapo Qur'ani hini sisi twaitumia kujihifadhi na shetani, lakini kabla hujaisoma kujihifadhi na shetani, mwanzo piga a'udhu billahi ndio uisome. Kwa hiyo ndio maana ulama wakatuambia hata ukiwa na mtoto mdogo soma muawadhatan, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas.
Ufuzie kwenye mikono yako, ufanye hivyo, umpake ule mtoto au mfuzie ule mtoto namna hii kabla hajalala, akiamka, mbali na wewe mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikisoma sura kama hizi kujihifadhi na wanadamu na kujihifadhi na sheitani. Taban yeye amehifadhiwa, lakini atufundisha sisi. Wangapi wasoma Ayatul Kursi? Wangapi wasoma Muawadhatan kila siku? Mpaka tuingie kwenye shida tukatafute shekhe aje akuzungue. Wewe kushalepuka, ndipo sasa ukimbilie utafute shekhe. Si wewe wasoma kila siku? Kwani Ayatul Kursi yachukua dakika ngapi? Robo saa, dakika 10, dakika 5, hata dakika moja haichukui Ayatul Kursi. Yani kwenye masaa 24 wewe huna dakika moja ya kujihifadhi na kujikinga na shetani. Muawadhatan haichukui hata dakika moja. Wewe huna dakika moja ya kusoma hizi ujihifadhi na shetani, isipokuwa ni roho tu zimekuwa hazijali. Ni roho ndizo ambazo kwamba zimekuwa hazijali, yachukua mambo hivi hivi kiolela ulela. Hakuna mambo ya kiolela ulela. Ulama, aulia, sulaha wote walikuwa wameshikana na juradi za kujihifadhi na shetani. Mtume mwenyewe ni mfano akitufundisha mambo kama haya, na hadith sahih ziko. Ni muhimu sana hili jambo lirudi. Majumba zamani magharibi yakiwika kwa asmallahi alhusna wasilatani Allahu ya Allah, zikiwika kwa kusoma Yasin, zikiwika kukisoma Suratul Waqia. Leo pita majumbani, kitu gani kinachowika ndani ya majumba? Vipindi na nyimbo. Kisha huku tuna matatizo ya maisha, tuna maisha magumu, huyu ni hasidi, yule ndo mbaya, mimi mambo yangu hayaendi, ni yule ndo ambaye kwamba anajito juu yangu, anajito na hilo TV na nyimbo ambazo kwamba ulizoziwasha, mashetani wote wamewakaribisha nyumbani. Kwa nini huna Qur'ani? Wacha uwe na Qur'ani ndani ya nyumba, wacha uwe na ruqya yako, wasoma mambo, kisha sema huyu anifanyia vile na yule anifanyia hivi, tuone. Hayawezi kuja, utakuta moyo wako umeshakuwa baridi. Mimi ni qadar, nataka subra, lakini kazi yako wewe kila ukifanyika jambo, ni fulani, ni yule, utabakia fulani na yule mpaka utiwe kaburini hivyo hivyo, hakuna kitakachobadilika. Kwa hiyo haya masala ni muhimu sana, masala ya ashaitan yatakikaniwa tuwe chonjo sana katika kusoma haya mambo, ni ya kila siku. Nyuradi sio za wakati wa kupatikaniwa na shida, la, zile ni kila siku. Ile app yake yatakana ui update kila siku, ya expire 24 hours imeshakwenda, app imedilitika, imeenda. Kila siku lazima usome, kila siku lazima usome. Insha Allah Taala, hii ndo kadri tuloweza. Hii aya ya mwisho tutaimaliza kesho, kwa sababu tukiigusa tutachukua muda mrefu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.